Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwata al-iman, tuna mgeni kutoka Britain, kutoka Uingereza, ndugu yetu Sheikh Saleh Hamud yuko pamoja nasi hapa. Kama hauna dharura ambayo haiepukiki, haivumiliki, tunakupa ruksa, lakini kama unaweza kusubiri ni dakika chache tu, 10, apate kuongea na sisi kidogo. Mgeni tunatakiwa tumkirimu, na katika kumkirimu ni kumsikiliza kwa kile alichokuja nacho. Tafadhal mashkuran Sheikh Saleh, tafadhal, barakallahu fik. Mgeni wetu ataongea bilugha al-Inglizia wala Arabia?
إنجليزية إن شاء الله.
Ataongea kwa Kiingereza inshallah. Baadaye mimi nitafanya, msio na wasiwasi, nipo hapa nitafanya tarjuma.
كم دقيقة؟
10 dakika.
10 دقائق.
Dakika 10 atachukua.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala. And may the peace and blessing of Allah be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his family, companions, and all the Muslim Ummah until the day of judgment, ila yawm al-qiyamah. First of all, I ask Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala gave me, gave all of us tawfiq to pray the Salatul Jum'ah behind this Imam. So we should say Alhamdulillah. Everyone should say Alhamdulillah. Lakal hamdu wa laka shukru ya Rabbal Alameen. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. I have recited the verse from the Holy Quran. Allah subhanahu wa ta'ala says, Al-yawma akmaltu lakum deenakum. This day I have completed my religion for you. Wa atmamtu alaykum ni'mati, and perfected my blessing upon you. Wa raditu lakum al-Islam deena, and have chosen the religion of Islam for you. This is the final verse from the Holy Quran. Then Allah subhanahu wa ta'ala completed our religion. This verse is proof that Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the final prophet. There is no any other prophet will come after Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam himself said, Ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. I am the last of the prophet, no other prophet will come after me. So Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the final prophet. Our religion is the final religion. Our Kitab Quran al-Kareem is the final Kitab. So we are the final ummah of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. It is our responsibility. Imam Sahib gave a khutbah. He said, Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. He also recited the verse of the Holy Quran, Innal ladhina wal illa alladhina amanu wa amilus salihat. He also recited the verse of the Holy Quran in khutbah, Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kullukum ra'in. Every single person, we are responsible, and it is our responsibility, our duty to pass the deen to other brothers and sisters. Ballighu anni walau aya. Qala sallallahu alayhi wa sallam, ballighu anni walau aya. Ballighu anni walau aya. My dear brothers and sisters, may Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq to convey the message of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam all over the world.
To give us tawfiq, give all of us to give da'wah to Muslim, non-Muslim, to show the beauty of Islam. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma ihdina wahdi bina wahdi an-nasa jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. Allahumma ij'al hadha al-balada Tanzania baladan aminan mutma'innan amnan amanan rakha'an sakha'an dar adlin wa ihsan wa sa'ir bilad al-muslimin ya rabbal alamin. Allahumma anqidh masjid al-aqsa min qabzati al-ghasibin. Allahumma arzuqna fihi salatan qabla al-mamat ya rabbal alamin. Allahumma la taj'alna sa'ilan wala muhtajan ila bab ghayrika ya karim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Is it okay? I translation. Ndugu yetu hapa ameanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumesali sala ya Ijumaa nyuma ya Imam, alhamdulillah, na akatuambia sote tushukuru kwa kusema alhamdulillah, na sote tumeshukuru. Kisha amesoma aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Alafu amesoma hadithi, balighu anni walau aya. Amezunguka katika hadithi na aya hiyo kwamba hii aya ilikuwa miongoni mwa aya za mwisho kushuka kumshukia Bwana Mtume Muhammad, kwamba leo nimeitimiza dini na neema yangu nimeijalia na mmeridhia kwamba Uislamu uwe dini yenu. Kisha Mtume ametuachia sisi hii dini iko juu ya mabega yetu, tunatakiwa sasa tuitunze, tuieneze, tuilinganie. Akasema kama alivyosema Imam katika khutba, sema nyote ni wachunga na mtaulizwa mlichokichunga, kama ilivyosomwa katika Qur'ani Suratul Asri. Akaeleza yale yote miongoni mwa yale ambayo tumeyataja na nyinyi mmeyasikia kuhusu namna gani mtu anatakiwa na yeye kuichukua kazi ya mtume aifanyie kazi, na akasema ni juu ya kila mmoja katika sisi kufanya dawa, yaani kulingania, tena kuonyesha uzuri wa dini hii. Ndugu zangu, hapa amegusa katika donda tunalo ugua, ameweka mkono katika majeraha. Kweli leo haya sani yangu mimi, sio yake. Kweli leo Uislamu unatangazwa vizuri na Waislamu wenyewe. Kama mtu sio Muislamu atizame tu matendo ya Waislamu aone beauty of Islam kutokana na Waislamu. Sisi kweli tuna uzuri ambao tunautangaza kwa wasiokuwa Waislamu. Asilimia kubwa leo Uislamu unapingwa, unasemwa vibaya, unachukiwa kwa sababu ya matendo ya Waislamu wenyewe. Na usishangae ikawa Waislamu hao ndo hao wanaojifanya ndo maduati wa kulingania watu katika Uislamu, wanautukanisha Uislamu. Kila ukitizama image ya Uislamu la yubashiru bikhair. Wanasema ni juu yetu sisi kutangaza uzuri wa Uislamu. Na utautangazaje uzuri wa Uislamu? Ni wewe mwenyewe kwanza uwe mzuri, watu wavutike kwa tabia, watu wavutike kwa namna wewe unavyoishi na watu, maneno yako yawe mazuri. Lakini kila tukifungua ukurasa hii, uchafu, matusi, dharau, kejeli, tabia mbaya, uko wapi wa uzuri wa Uislamu? Kwa hiyo tujitahidi kutengeza, tujitahidi kutangaza maduati, tulinganie vizuri dini yetu, watu wapate kurudi. Namshukuru sana kwa niaba yenu Sheikh Saleh kutoka Uingereza. Mwenyezi Mungu amjalie siha na afya. Amekuja kututembelea katika nafasi tulikuwa tunapanga tumpe mimbar yeye, lakini kutokamana na mimi muda mrefu sipo hapa, mpaka wengine wananiambia umefukuzwa tena, nikamwambia bado nipo, inshallah nitarudi. Nikaona nisitie fitna katika jamii, niwepo. Nimemnyima yeye nafasi, lakini angalau amepata dakika 10, kwa sababu msikiti wetu tunawapokea watu kama hawa, tunawahitaji kubadilisha chakula, ili msije mkasema lan nasbira ala taamin wahid. Lakini na mimi muda mrefu sipo, karibu sijui Jumaa ngapi, nyinyi mnajua. Lakini Mwenyezi Mungu atajalia inshallah atarudi tena na tutampa nafasi inshallah. When you come back to Zanzibar, the member is yours inshallah. Najua kidogo Kiingereza. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na sote tuwe miongoni mwa waliofaulu. Barakallahu lakum. Kwa niaba yenu mimi nampa mkono ili msimzonge baadaye na sehemu nyingine. Naam. Haya.
Niyabatan an ahli almasjid, hadhihi alyad lihaulai, this is their hands inshallah. Okay. Akramakumullah. Asante kaka kwa kutuletea mgeni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.